Ana FIFA referee, lakini ukimwangalia uwezo wake hakustahili kabisa kuivaa ile. Ili sisi tutakuwa na mashaka makubwa ndani ya ligi yetu, pamoja kusema kwamba ni ligi bora ya sita barani Afrika, kwamba hii ndio ligi bora barani Afrika. Ni nani alitupeleka pale, tuchezesha nani? Ukimwangalia linesman shirikisho hayupo, referee shirikisho hayupo, kila ubingwa referee hakuna, linesman hakuna, AFCON hakuna linesman, hakuna referee. Nani katuchezesha sisi mpira mpaka tufike kwenye ubora wa sita ligi ya Afrika? Ni nani?
Ni ubora wa timu.
Kuna maswali mengi ya kujiuliza. Ni sisi kama ndio hivyo, hatuhitaji kuwa na marefali, tuondoe tucheze sisi wenyewe. Kwa sababu ligi inasababishwa kuwa na marefali. Marefali watoke wakaweza kuonyesha sehemu, unaona? Wakaonyesha sehemu nyingine, wakaonyesha uwezo wao kama kweli hawa watu walikuwa sahihi kuwa namba 6 na marefali wao wanaonekana. Sasa wanaonekana, tunaonekana sisi Tanzania peke yake, marefali hawaonekani. Anatusababisha mpaka tuwe bora sisi nani? Refali hahusiki?
Wanahusika.
Brother, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nyinyi ni waandishi wa habari, kituo kikubwa, mnapambana na taifa lenu kutaka kuwahabarisha watu, lakini kuna wakati mwingine tukaweza tuwe wa kweli katika mpira wetu uweze kusonga mbele. Unanielewa? Mawazo hayafanani na kadhalika, lakini wote ni wanamichezo. TFF na bodi ya ligi na chama cha marefali wanatakiwa kae chini, watuletee watu ambao ni kirimu, tuweze kusonga mbele.
Kwa kumalizia mzee wangu, sekunde 10 tu, Simba msimu huu anakwenda kuchukua ubingwa?
Simba ni bingwa wa NBC mwaka huu. Nafasi hiyo mimi nimempa kulingana na ubora aliokuwa nao na wachezaji aliokuwa nao. Kupoteza mechi moja sio sababu, bado mechi nyingi tunaendelea. Mzunguko wa kwanza hujaisha wala mzunguko wa pili hatujaanza. Mimi kama mwana Simba na shabiki wa Simba, Simba bado naipa nafasi ya kuwa bingwa.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.